Tukiachana na hayo, baadhi ya wahubiri wameelezea wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini, wakisema kwamba hali hiyo inatishia amani na utangamano nchini. Wahubiri hao wanasema kwamba wengi waliotekwa nyara ni wale ambao wamekuwa wakijitokeza wazi na kupinga mienendo ya serikali. Viongozi hao wameendelea kuisuta serikali wakisema imekosa kusitisha uhalifu huo.
Kutekwa nyara ya watoto tuko kinyume nayo, kwa sababu kile tunajua wengine wametekwa nyara wakawawa, wengine wamekufa wakipatikana kwa msitu. Lakini kama mzazi na Mkristo ambaye ameokoka, nasema hivi, hakuna mwenye ako na uwezo wa kuondoa uhai wa mwanadamu.
Vijana wetu na wasichana wetu ni watoto, wanajua vile wanafanya. Na kile mimi naomba hata serikali yetu ya Kenya kukaa chini na watu wote na kuongea. Ile mambo inaenda vibaya, kwa sababu hata kanisa inaona mambo si sawa. Wale wanasika watoto wetu nyara, hiyo kitu waachane nayo kabisa.
Hii Kenya si Kenya ambayo ni nchi ya banana, ya kwamba watu wanakidnapiwa kama kuku. Hiyo ninakataa kabisa, na hiyo hapana. Kuna Kamiti Prison, kuna Lang'ata Prison na kuna Lang'ata, I mean, kuna katiba ambayo inatuongoza Kenya.
Na viongozi wa dini wametoa changamoto kwa uongozi wa